Wadau, hello guys, manze, hope mko fiti, mko freshi, mko welo welo. Yes, today episode manze, kuna vile madisia wetu wanafanya kazi safi na hata si tunafurahia. Guys, before we proceed, this channel niliwaambia I have one week kuitumia peke yake, so I created another channel ambayo tutakuwa tunaendelea na hii udaku yetu. So guys, I would like you to support this channel ambayo nimewekea link hapo. Nawekea link ni channel yangu. Hii niko na one week only kuitumia. But mimi sitakosa kuwafikishia ripoti kwa sababu ati hii inafungwa ama nini, but due to that nimeweka link hapo channel ambayo tutakuwa tukitumia, ndio hii ikifungwa tunaingia hapo sisi wote. So guys, make sure hiyo link nimewekea hapo, make sure you unaingia kwa hiyo channel, you subscribe. Yes, na tuende pamoja, tuende nalo. So guys, itakuwa ni support mzuri. Na pia kama wewe ni mgeni hapa hivi, usi unsubscribe, mambo inaendanga ina change, mambo inaendanga ina change. Unasikia sasa, wacha unasikia wamekuwa inabaki hiyo channel hakuna mahali inaenda, so inaweza kuja ikuwa bahati tubaki hapa ama tuendelee. So guys, wacha tuongee story yetu ya leo. Now polisi wamepeleka, wameenda mpaka kwa mzee, lakini nimerudi nyuma kidogo wadau. Hey, mzae alizabwa mabari, yaani hawa maafisa wanatandika mzee. Unajua Erika, mimi kuna kitu nimejionea nimeshangaa sana. Na huyu mzee hata kwanza, hata George ni mdogo kwake. George ni mdogo kwake sana. So George akiwa mdogo nilikuwa nashangaa. George alienda aka approach huyu mzee akamwambia kuja, kuna kazi ninafaa tufanye. Ama ni mzee ali approach George. Obvious hakuna mtu ataenda ku approach polisi. Kwa hivyo George ndiye ali approach mzee. George alitaka kuharibia mzee maisha. George alitaka kuharibia mzee maisha. Juu hakuna venye wewe utaenda pale utafute mtu mpeange uniform aenda akifanya usherati, aenda akifanya zin mambo mabaya. Unajua hii uniform wanatumiaje? Ati anang'ara uniform anaingia base ya chang'aa. Hey, wanawatishia watawafunga, watafunga as in, wanaenda mali business hazina license, haziko licensed, wanaanza kuwa harass. Hivyo ndio wanafanya hawa police fake, the fake police. Hivyo ndio wanafanya. Na wadau, tulikuwa nafikiria pale mwanzoni maybe huyu mzee venye anakataa hawezi kuwa na uniform until wakati ambapo tumefika kwa nyumba yake. Baada ya kufika kwa nyumba yake, mzee mpaka ako na boots. Now these people tumefail ku understand. Mzee alikuwa na trouser na boots na walkie-talkie ya polisi na kofia. Sasa kitu ambacho inatushangaza ni hizi ndio uniform ambazo George alikuwa anatumia akiwa station, wanaenda wanafanya mambo mabaya wanamrudishia, ama George ako na uniform nyingine. So hiyo kitu ambayo sijui mpaka sasa hivi. Lakini wadau, it's a sin. It's a sin. Hebu nyamaza Presi. It's a sin. Na nikisema ni sin kwa sababu hakuna venye utaenda kuharass mtu na wewe si polisi. Unajua hata ingekuwa ni polisi anaenda kula hongo pale na ni real police, ina make sense. Tutajua tu amekula hongo kitu kibaya, but yeye mwenyewe ni polisi. But msee si polisi. Msee hata sijui anatokea wapi. Amepewa uniform, anaenda kukula hongo. Hizi pesa wanaenda kugawana na nani? Na Afisa George. Afisa George kumbe ndiye amespoil hawa magaidi, yeye ndiye amewaharibu akili. But huyu mzee si mtoto, si mtoto ndiye aenda afanye kitendo kile. Si mtoto. Juu angekuwa mtu mzima angereason tu vizuri, aone this is not the right way, wacha nifuate hii njia. Nisifanye hivi. Juu hakuna kitu ingefanyika milele. So mimi hata siwezi sema mzee ni innocent, but George ndio the main. Alafu mzee ni vibaya sana kwa kufuata hiyo maneno yote. Yeah, that is it. Hao wote inafaa wafanye nini? Wawekwe ndani. Now, baada ya checking kwa hiyo nyumba, mzee anaitishwa risiti. Mzee anaitishwa risiti ya vitu zenye ziko kwa hiyo nyumba. Mzee ana. Alafu na cheki kuna hizi viti zinakaa za studio yetu. Afisa alisema atachunguza zaidi hizo viti. Zinakaa za studio yetu, ile studio yetu ya pale mbeleni. Ya pale mbele mnakumbuka hiyo studio yenye iliibiwa. Hizi viti zinakaa za hiyo studio, lakini afisa atafuatilia maneno kwa sababu pale unaona sisi ni kunyamaza. Unaona kama sasa hivi venye kuna afisa mwingine sasa hivi ni kuzip, kunyamaza, hakuna kubonga bonga. Tunatulia tupangwe. So guys, mission bado inaendelea fiti, tunataka kujua huyu msee mwenye alikuwa anafanya kazi na nani na huyu mzee ni mtu wa aina gani.
Tumeona wakicall pale. Wamecall, wakaongea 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 mpaka akapin location, akamwambia wapatane pale wa fulani wa fulani. Now huyu mzee, huyu mzee hata kando na story na nini na hizi uniform, huyu mzee ni kama anatumia mihadarati. As in, mimi sioni hiyo age venye utakuja kudanganya we una hata yani hata una idea ya kipolisi, we unaenda tu kuchukua hongo. Yani huyu mzee anavuta bangi. Bangi si mbaya, wacha nisitumie anavuta bangi. Mihadarati excess. Mihadarati excess. Juu kuna watu wanatumia wanavuta bangi lakini wako sawa. Mtu anaweza kujicontrol. Huyu anatumia mihadarati excess. Wewe utatokaje? Wewe si mwana polisi, uende uitishe hongo alafu unarudi tena siku ya pili. Yaani ni mazoea, kazi ni kuitisha itisha hongo. So ni kitu ambayo huyu mzee amezoea, ni kitu ambayo huyu mzee amezoea. Now I want to see ni mzee mwenzake wanaongea naye alafu ama ni kijana kijana ama ni rika ya George, kwa sababu hata vile wanawasiliana pale hivyo wadau, vile wanawasiliana as in Sheng Tezo wanaongea Sheng. I was wondering, kwani these people kwani ni magaidi nini? Na unajua, imagine hakuna connection yote wako naye na nani? Na Madam Liz. Hakuna connection yote wako naye na Madam Liz pale. Ingekuwa Madam Liz angekuwa ashaongea ama Benten angekuwa ashamtambua before. Lakini hakuna connection wako naye na Madam Liz first of all. So wako as in wako pande ya George. George ndiye anawahutubia. So George anaingiza pesa kwa Madam Liz, anaingiza pesa kwa hao magaidi, anaingiza pesa kwa mshahara ya polisi. Na hakuna yenye inamsaidia juu hakuna changes kwa maisha yake. Now I fail to understand kwani hiyo miaka yote, hiyo muda yote George amekuwa akireceive hizi pesa, hajaisaidika? Hajaisaidika kabisa. So msee kuna venye, huyu msee kuna venye nyota yake ya kung'aa ilishavunjika, as in nyota yake ya kusaidika ilishavunjika. So guys, mimi wacha nisijaji saa hii, wacha tushike hawa magaidi wote kwa sababu saa hii naweza sema na ikuwe sivyo. Niseme maybe yule ni mzee mwenzake ama polisi mwenzake na ikuwe sivyo. Wacha tuone hiyo video inakuja 11:30 tujue huyu ni mzee ama ni kijana. Meanwhile guys, nimewaambia na niwakumbushe tena, kuna link hapo nimeweka channel ambayo tutakuwa tunaenda nazo updates. Tutakuwa tunaenda nazo updates. Click that link, make sure you subscribe. Yes, nime create channel nyingine hapo. So guys, tuchangamke, yote itakuwa sawa. Have a nice time guys, thank you so much. Make sure you subscribe. Stop kama huja subscribe hata hapa. Kama huja subscribe kwa hii, endelea kusubscribe. Thank you so much. May God bless you. Tupatane live yetu ya saa 4 usiku iwapo hakutakuwa na premiere. Thank you so much.